Tulipiga hatua ndefu kwenye Bongo Flava. Tumezikanyaga chini tena wenyewe. Bill Shankly ndo mwandaaji. Mimi naitwa Ananias Edgar. Hatimaye leo unakuja nayo Tanzania. Dah! Zaidi ya miaka mitatu tunaenda na kurudi patupu. Hakika maisha ni uvumilivu na kutokata tamaa. Hiyo ni post ya superstar wa kiwanda cha muziki nchini Tanzania, Diamond Platnumz, aliyoiandika Juni 24 mwaka 2017, mara baada ya mkali mwingine kutoka WCB, Rayvanny kusepa na tuzo BET kipengele cha Best Viewers Choice. Nukta, naomba itue hapa. Ni kweli tokea mwaka 2014 Diamond Platnumz alikuwa akipishana na wakali wengine wa Afrika kuwania tuzo BET, moja kati ya tuzo zenye heshima na thamani kubwa duniani. Yeye binafsi licha ya uwekezaji wake uliotukuka katika kiwanda cha Bongo Flava, bado alishindwa kuibeba. Sio kwamba hakuwa anastahili, bali muda wa sisi kama nchi kutoa haukuwa umefika. Miaka mitatu ya kuitafuta, hatimaye bwa mdogo Vanny Boy alifanikiwa kurudi nayo Tanzania. Diamond Platnumz amejitahidi kwa kiwango kikubwa kuusogeza muziki wetu kimataifa, kuanzia aina ya ngoma anazozalisha, video anazotoa, maisha binafsi, matamasha na hata utumiaji wake wa mitandao ya kijamii umemfanya yeye na Bongo Flava kupiga hatua kubwa duniani. Juma Nature, Professor J na Sister Jide walitengeneza njia pana kwa kizazi kilichofuata. Baada ya wao, kazi ilikuwa kwa vijana kutoa muziki wetu hapo ulipo na kupenya kimataifa. Rekodi ya Number 1 Remix inabaki kuwa hiti iliyosogeza muziki wetu kutoka kwa loko kwenda kimataifa. Star wa Nigeria, Davido alimtendea haki Diamond kisawasawa. Alienea ipasavyo, mkwaju ukafika pale tulipokuwa tukipahitaji kama nchi. Tukaongeza idadi ndefu ya mashabiki Nigeria na Afrika Magharibi kwa jumla. Tukaiteka Afrika Kusini. Hii mashariki yetu ya Kenya, Uganda na Rwanda tulishamalizana nayo siku nyingi kitambo. Ngoma zetu zikaanza kuchezwa kwenye vituo vikubwa vya television vya Trace TV na MTV. Neema ya mafanikio ikasogea mikononi mwetu, tukawasha indicator. Hatua za kuzidi kuyasogelea mafanikio makubwa zikapigwa kwa kasi na wasanii wetu. Tulizoea kuona wakali wetu wakipata nafasi ya kushiriki na kushinda tuzo za Channel O na zile za Afrima. Sasa tukaanza kuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Afrika kama MTV Award. Kuwekwa katika vinyang'anyiro na wakali wa Nigeria na South haikuwa kazi rahisi, eh? Vijana waliwekeza nguvu na mali kuipata hiyo nafasi. Wadau, mashabiki na vyombo vyetu vya ndani vikafanya kazi kubwa kusukuma gurudumu kwa nguvu. Nani amesahau jinsi msisimko ulivyokuwa mkali wakati tulipotangaziwa kuwa Diamond atapiga show kwenye usiku wa tuzo za MTV na mkali wa Nigeria Davido? Hata wale ambao hawakuwa na vingamuzi vyenye kuonesha tuzo hizo walijazana kwa majirani, utafikiri enzi za maigizo ya mambo hayo na jahasi kumtazama mtoto wa nyumbani akilishambulia jukwaa la MTV. Hamasa ilikuwa kubwa. Kama taifa tuliamini kama ni kombolela basi tulishabutua kopo. Pamoja na kushindwa kutwaa tuzo ile, ambapo Diamond kama Mtanzania pekee alikuwa kwenye kategori tatu, bado tulijiona washindi. Mwaka mmoja mbele, Diamond Platnumz aliingia tena kwenye kategori tatu. Tofauti na safari hii, alimgaragaza Davido na wenzake na kushinda tuzo ya mtumbuizaji bora Afrika. Kutoka hapo mwamba ameshinda tuzo mbalimbali, sio Afrima, Africa Music Magazine, People's Choice Award na nyingine nyingi. Bongo Flava ikawa juu mawinguni. Hivi tumejikanyaga wapi? Hivi macho yako yanauona muziki wa Bongo Flava kama navyoona mimi? Unazihesabu hatua ambazo tumepiga kwenda mbele au unahesabu hatua tunazopiga kwenda nyuma? Labda tuulizane, mara ya mwisho kusikia zile kampeni za Vote for Diamond au Vote for Ali Kiba ilikuwa lini? Tulitumia nguvu kubwa kuupeleka muziki wetu kimataifa, tukatumia nguvu hizo hizo kuukanyaga chini. Yule Rayvanny ambaye alitoa tuzo BET nchini Marekani hakumbuki hata ile ladha tena kusimama jukwaa moja na akina Kendrick Lamar. Hajarudi tena hata akiwa kwenye kinyang'anyiro. Hajasogea hata zilipo tuzo za MTV. Ameridhika na haoni hata kuna kitu kimepungua kwenye muziki wake. Diamond ametoa albamu yake mwaka jana, A Boy from Tandale. Ni santuri kali sana, lakini imeenda wapi? Tumeshindwa kuipeleka MTV, achilia mbali BET. Albamu yenye collab na rapa mbabe Rick Ross, albamu yenye Ne-Yo na Omarion imeshindwa kunyakua tuzo. Hivi wajameni, tunauona uelekeo wetu kweli? Sikiza, Vanessa Mdee au V Money Ni malkia hasa wa Bongo Flava. Aliachia albamu yake mkwaju sana ya Money Mondays. Tumebaki kuisikiliza wenyewe tu. Haijawa nominated kwenye matuzo makubwa ambayo tulishazoea kujiona kila mwaka. Tusidanganyane. Wasanii wetu ni kweli wanakuwa, ila muziki wetu umedumaa kutoka ule usiku wa Juni 24 kule Los Angeles. Zile tambo za Team Kiba, Team Mondi kugombea tuzo hazipo siku hizi. Yale mashauzi ya kupokea mastaa wetu airport ya Ukonga wakirudi na tuzo tushayasahau. Sidhani kama tunaliona hili kama tatizo. Serikali kupitia wizara inayohusika hata kushtuka hawajishtuka. Baraza la Sanaa nchini BASATA wapo bize kufungia nyimbo. Hawalioni hili kama tatizo ili wawasaidie wasanii wetu. Leo hii tunaona ni kawaida, lakini siku hizi kizazi cha kina Diamond kilichofanya mapinduzi ya kuleta tuzo kikiondoka, ndipo tutajua ni kwa kiasi gani tumerudi nyuma. Tazama hii, Joh Makini alibutuka akafanya kolabo na rapa mkali kutoka South, aka Hatujatulia kampa shavu Chidinma wa Nigeria. Leo ukimuuliza kuhusu kolabo anasema muziki wake hautegemei featuring. Sawa, lakini bila hizo kolabo unapenyaje kwenye nchi za watu? Tulione hili kama tatizo jamani. Tushtuke kama taifa. Diamond ameachia nyimbo tatu kali sana hivi karibuni. King Music nao ameachia ngoma kali sana hivi karibuni. Je, ni nyimbo zinazoweza kutupeleka kwenye tuzo za kimataifa tena? The Money ana mkwaju pia. Vipi, unaweza kusumbuana na akina Tiwa Savage huko MTV? Harmonize aka Konde Boy anatisha sana kwa sasa. Je, tunamsogezaje karibu na Migos kule BET? Labda tumuulize Brother Rayvanny, hivi anakumbuka ni wimbo gani ulimpa tuzo Best Viewers Choice mwaka 2017? Wenye kumaindi inshu basi kanyaga. Mwandaji ni Bill Shankly. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.